Jambo la kwanza, eleweni ya kuwa dunia hii hajawahi patikana wala hatawahi patikana aliyejua mtume amezaliwa tarehe ngapi. Hatawahi patikana wala hajawahi patikana ambaye kwamba anajua mtume amezaliwa tarehe ngapi. Hakuna. Wa aqulu hadha ala mil'i fiya, na nasema haya kwa kinywa changu kipana. Hata mkiangalia vitabu hakuna dalili mtume yosema mimi nimezaliwa tarehe fulani, bali dalili imekuja kwa aina mbili: amezaliwa mwaka gani, siku gani, basi amul fil, yaumul ithnain, basi. Lakini ni yupi atakayeleta dalili amezaliwa Rabiul Awwal tarehe 12?
Salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu, amma ba'd. Baada ya shubha kuenea kwa muda mrefu wa ama ya kuzaliwa tarehe au tarehe ya kuzaliwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuna watu wadai kuwa haijulikani Mtume sallam alizaliwa tarehe ngapi, kwa hivyo mwasherehekea nini katika kusherehekea kwenu? Bali imethubutu kuwa Mtume sallam ndio tarehe aliyofariki. Na kuna mmoja amenifupishia kazi asema Mtume sallam iliyothubutu ni kuwa alizaliwa Amul Fil na alizaliwa siku ya Jumatatu. Kwa hivyo hizo mbili hatuna haja kuzitolea dalili kwa sababu mwenyewe ashasema imethubutu. Asema kitu ambacho hakiwezekani na haiwezekani kupatikana dalili yake ni kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alizaliwa tarehe 12 ya Rabiul Awwal. Kwa ufupi, kuna khilafu baina maulama katika kuzaliwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni tarehe ngapi. Wa almutaqaddimuna katika ahlus siyar wamehtilafiana wengi, lakini pamoja na ikhtilafu zao zote wote wameshika kauli kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amezaliwa Rabiul Awwal, isipokuwa mmoja peke yake, Zubair bin Bakar asema Mtume sallallahu alaihi wasallam amezaliwa tarehe 12 katika mwezi wa Ramadhan. Kwa hivyo Al-Hafidh Al-Iraqi katika kitabu chake Al-Mawrid Al-Hani katika mlango wa kuelezea tarehe ya miladi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ibara ya mwisho kabisa asema ama ananukuu ijma' ya ahlu siyar wote kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alizaliwa ndani ya mwezi wa Rabiul Awwal, isipokuwa tu Zubair ibn Bakar, na kauli yake ni shadh, imekhalifu ijma' na kwa hivyo hata haishughulikiwi. Kwa ufupi, kuna ijma' ya maulama wa ahlu sunna ama muarrikhuna wa ahlu sunna wal jamaa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amezaliwa ndani ya mwezi wa Rabiul Awwal. Kwa hivyo mushkila hapo mbaki mmoja peke yake. Je, Mtume sallallahu alaihi wasallam amezaliwa tarehe ngapi katika hiyo Rabiul Awwal ambayo itakuwa ni Jumatatu ya Amul Fil? Al-Hafidh Ibn Kathir kwanza ndio kauli aliyoipa nguvu katika kitabu chake Al-Bidaya wa Nihaya, na maulama wengi ndio kauli walioishika, na Al-Hafidh Ibn Kathir katika Al-Bidaya wa Nihaya asema wa huwa qaulu al-jumhur, nao ndio kauli ya jumhur al-muarrikhin. Yani hata pasipopatikana dalili, kauli rajih ni kauli ya jumhur al-muarrikhin ambayo ni kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam amezaliwa tarehe 12 ya Rabiul Awwal Amul Fil, siku ya Jumatatu. Lakini hatutaki kushika kauli ya jumhur kwa sababu bwana mkubwa asema haijapatikana wala haitopatikana wala haiwezi patikana kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam amezaliwa tarehe 12. Tumesema Rabiul Awwal imethubutu kwa ijma ya Ahlus Siyar kama anavyonukuu al-Hafidh al-Iraqi. Tumesema siku ya Jumatatu mwenyewe ashasema imethubutu na Amul Fil pia imethubutu. Kwa hivyo masala hayana khilaf. Pale palipobaki peke yake ni kuwa je, Mtume sallallahu alayhi wasallam amezaliwa tarehe 12, na ikiwa amezaliwa tarehe 12, je, ipo dalili ya kuonyesha kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam amezaliwa tarehe 12 iliyo sahihi? Na kujibu kwa ndiyo, iko dalili ya kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam amezaliwa tarehe 12 na ni sahihi kutoka kwa as-salafu salih rahimahumullah. Tukianza kwanza Al-Hafidh ama al-Imam al-Hakim katika al-Mustadrak yake amenukuu kwa sanad mpaka kwa Muhammad ibn Ishaq rahimahullah kuwa asema kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam ulida Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yawm al-ithnain, kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam alizaliwa siku ya Jumatatu athani ashar min shahri Rabiul Awwal, tarehe 12 ya mwezi wa Rabiul Awwal, aam al-fil ama yawm al-fil, mwaka wa ndovu. Muhammad ibn Ishaq akisema maneno haya jazman, na ndivyo ilivyonukuliwa katika sira yake, ni kuwa kwa wale ambao hawamjui Muhammad ibn Ishaq nani rahimahullah, huyo alikuwa katika watu wa kwanza kunukuu sira ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ameishi zama za maswahaba, amewaona maswahaba wakubwa kina Anas ibn Malik na wengineo katika maswahaba, na vile vile amesoma na ameishi ndani ya Madina na amesoma kwa kibaru tabi'in, akiwemo alfuqaha sab'a wale miongoni mwao Al-Qasim mmoja wao, yeye Muhammad ibn Ishaq amepokea sana kutoka kwake na wengine katika kibaru tabi'in. Kwa Muhammad ibn Ishaq bila shaka akisema jazman kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amezaliwa tarehe 12 Rabiul Awwal Amul Fil, ni kuwa yeye amepokea kutoka kwa asalafu salih, imma maswahaba wale aliwaona ama wale kibaru tabiina aliyosoma kwao na aliosuhubiana nao. Lakini vile vile tuachane na maneno ya Muhammad ibn Ishaq ambayo yana ihtimali kadhaa, tushike maneno ya moja kwa moja kuwa tarehe ya kuzaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwa ni tarehe 12 imethubutu kutoka kwa Sayyidina Jabir ibn Abdullah al-Ansari, na vile vile imethubutu kwa Sayyidina Abdullah ibn Abbas radhiallahu anhuma. Al-Hafidh Ibn Kathir amenukuu katika Al-Bidaya haya kuwa al-Imam Ibn Abi Shayba rahimahullah ametaja riwaya yeye al-Imam Ibn Abi Shayba apokea kutoka kwa Affan ibn Muslim, na Affan ibn Muslim asema amepokea kutoka kwa Sa'id ibn Mina ambaye amepokea kutoka kwa Jabir ibn Abdullah al-Ansari na Abdullah ibn Abbas vile vile, kwa wanasema ulida Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alizaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yawm al-ithnain, siku ya Jumatatu, athani ashar min shahri Rabiul Awwal, yawm al-fil ma amul fil, tarehe 12 ya mwezi wa Rabiul Awwal, mwaka wa ndovu. Al-Hafidh Ibn Kathir akataja kuwa hii hadithi ama hii riwaya lau ingeswihi Ingekuwa imethubutu kwa dalili sahihi kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amezaliwa tarehe 12 ya Rabiul Awwal. Kisha akataja illa kwa nini hii riwaya haiwezi kusihi, asema katikati ya Affan ibn Muslim na Said ibn Mina kuna inqita', kwa sababu huyu hakuwahi kupokea kutoka kwa huyu Affan, hakuwahi kupokea kutoka kwa Said ibn Mina. Kisha maulama wakafanya tabu, na hii inaonyesha kuwa Al-Hafidh Ibn Kathir hii riwaya nyingine ambayo imepokelewa muttasilan hakuwahi kuiona, ima hiki kitabu hakuwahi kukisoma, ama alikuwa yuijua riwaya na akaghafilika. Asema imepokelewa kutoka kwa Al-Hafidh Al-Jurqani. Al-Hafidh Al-Jurqani katika wanavyuoni wakubwa mahufadh, Al-Imam Dhahabi amzungumzia asema ni Al-Hafidh An-Naqid katika kitabu chake Al-Abatil wal Manakir wal Sihah wal Mashahir, amenukuu riwaya namba 122, ametaja sanad kutoka kwake yeye mpaka kwa Ibn Abi Shayba. Kisha kutoka kwa Ibn Abi Shayba asema hadathana Affan, na Affan naye amepokea kutoka kwa Salim ibn Hayyan, na Salim ibn Hayyan amepokea kutoka kwa Said ibn Mina. Riwaya imekuja muttasilan kutoka kwa Affan kuja kwa Salim ibn Hayyan, kutoka kwa Said ibn Mina, kutoka kwa Jabir ibn Abdullah al-Ansari pamoja na Abdullah ibn Abbas radhiallahu anhuma kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam jazman alizaliwa yawm al-ithnain athani ashar min Rabiul Awwal aam al-fil ama yawm al-fil. Lakini vile vile asema wafihi bu'ithana, katika siku hiyo hiyo ndio, yani siku ya Jumatatu, wafihi bu'itha, na ndio Mtume sallam alitumilizwa katika siku hiyo hiyo. Wafihi urija ila sama, na siku hiyo ndio alipelekwa mbinguni, ama araja ila sama. Wasema wafihi hajara wafihi mata, na hiyo pia ndio siku aliyofariki bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ukiangalia sanadi ya Al-Hafidh Al-Jurqani katika kitabu chake Al-Abatil wal Manakir, sanadi yake kutoka kwake mpaka kufika kwa Ibn Abi Shayba ni sanad hasan. Wote hao mtu daraja ya chini kabisa alipokea hapo katikati ni hasanul hadith. Kisha kutoka kwa Ibn Abi Shayba mpaka kufikia kwa Jabir ibn Abdullah al-Ansari, sanadi yote ama rijal wote ni rijal al-Imam al-Bukhari katika sahihi yake. Kwa hivyo hadithi ni sahih ala sharti al-Imam al-Bukhari katika sahihi yake. Kwa hivyo ikiwa sanad imepatikana muttasilan kutoka kwa Ibn Abi Shayba mpaka kufikia kwa Jabir ibn Abdullah al-Ansari, na kule al-Imam Ibn Kathir ameidhoofisha ile riwaya kwa sababu ya inqita', na huko imepatikana ni muttasilan, inamaanisha kuwa ile riwaya aliyodhoofisha al-Hafidh Ibn Kathir pia inakuwa sahihi. Kwa hivyo imethubutu kutoka kwa maswahaba wakubwa bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa Mtume sallallahu amezaliwa tarehe 12 ya Rabiul Awwal, mwaka wa ndovu, kutoka kwa maswahaba wake wakubwa zaidi kwa sanad ambayo ni kwa sharti ya Imam al-Bukhari katika sahihi yake, sanad ambayo haina shaka ndani yake, bali kila mmoja alitajwa katika sanadi hii. Affan ibn Muslim ni katika wapokezi katika Sahih al-Bukhari, Salim ibn Hayyan katika wapokezi wa Sahih al-Bukhari, na Said ibn Mina kutoka kwa Jabir ibn Abdullah pia ni katika wapokezi wa katika Sahih al-Bukhari, na Imam Bukhari amepokea kwa Said ibn Mina, alikuwa akipokea kutoka kwa Jabir ibn Abdullah al-Ansari. Ikiwa kuna shaka kuwa Said ibn Mina hakuwahi kupokea kutoka kwa Abdullah ibn Abbas, lakini amepokea kwa Anana, bi maana yawezekana kuwa kuna mtu hapa katikati yake na Abdullah ibn Abbas, lakini riwaya ya Jabir ibn Abdullah al-Ansari ambayo imethubutu kutoka kwake Said ibn Mina yatosha kuwa ni shahidi ya kusihi pia athari yake kutoka kwa Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma. Na kwa haya machache, Subhanahu wa ta'ala fi alladhina yastami'una qawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Afu minkum.